Katika jitihada za kuimarisha usalama wa wananchi wanaotumia bahari katika eneo la Msuka na Makangale, mbunge wa jimbo la Konde Mheshimiwa Nassor Rashid Nassor ametekeleza ahadi yake ya kuleta boti za uokozi kwa ajili ya maeneo hayo. Wananchi wa Msuka kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kukosa maboti maalum ya uokozi, huku ajali za baharini zikiripotiwa mara kwa mara bila uwepo wa msaada wa haraka. Moja kati ya ahadi zake za msingi, mbunge wa jimbo la Konde Mheshimiwa Nassor Rashid Nassor aliahidi kuipatia Msuka na Makangale maboti ya uokozi ili kupunguza madhara ya ajali na kuongeza usalama kwa wananchi wake.
Na leo ni tukio la tatu katika toka nifike. Natokea nilipokula kiapo nikawa mbunge katika jimbo hili. Leo nategemea ni mwezi mmoja, nilikula kiapo siku ya tarehe 12 mwezi wa 11 na leo ni tarehe 12 mwezi wa 12. Kwa hiyo nina mwezi mmoja, lakini tayari ahadi zangu, hili ni tukio la tatu nimeanza kulitekeleza. Kwa hiyo mkae vizuri, tayari wakula wamekula na wakucheza wamecheza, na leo wavuvi na wao wamefurahi. Sasa wengine wagonjwa wa kutibiwa watatibiwa, na wengine wakulima wakulimiwa watalimiwa, na maji vile vile yatapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kushirikiana na nyinyi. Na kama tulivyokwenda sambamba wakati toka uchaguzi, mkanishika mkono na tukenda vizuri, tukawa pamoja. Kwa hiyo naombeni mashirikiano yenu vile vile sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tuna miaka 5, hakutokuwa na mbunge mwingine isipokuwa ni mimi kwa miaka hii 5. Kwanza nawahakikishia mimi ndio mbunge wenu na mjiamini kama mna mbunge. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tulivyokuwa pamoja, na naombeni tuwe pamoja hivyo hivyo. Hivi vitu ninavyovileta, naombeni kwanza muvijali na muvithamini na mujue kama mimi navipigania na kuweza kuvileta. Hakuna mdhamini wala mfadhili yote anayolipa, ni mimi mwenyewe ndio nafanya hivi vitu. Kwa hiyo naombeni na nyinyi muthamini jitihada yangu, muthamini uwezo wangu ninaoendelea nao na ninachowafanyia. Kwa hiyo kama mtashirikiana na mimi, basi yatakuja mengi zaidi na haya zaidi na zaidi. Tukimaliza hizi ahadi, na kuna mengi tu ya kufanya na yatakuja, kwa sababu mkinipa moyo wa kuwa mnajali na nyinyi mnatunza kile ninachokileta, basi na mimi nitaongeza jitihada kubwa sana, kwa sababu jimbo letu lina vitu vingi ambavyo kuwa vinahitajika zaidi na zaidi kwa kuweza kuwasaidia wananchi. Lakini leo mkiwa hamthamini na mnabeza, kwa kweli na mimi mtanikatisha tamaa. Kwa hiyo ili msinikatishe tamaa na niweze kuja na vitu vingine zaidi ambavyo kwa vya kwangu na mtakavyoweza kuomba kwa wenzangu au kwa wafadhili wengine, ili tuweze kwenda sambamba na kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi, ni kuthamini na kuweza kushirikiana na mimi kiukamilifu kwa hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mambo yanayoendelea, nimeshawashukuru kama tulivyokwenda pamoja toka wakati wa uchaguzi mpaka leo. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na kazi ya kutumikia, kuahidi yale, kuwatumikia yale ambayo kwa nilioahidi kuwakamilishia, lakini na hayo yote ambayo kwa yanayoendelea, basi tushirikiane na tuweze kufanikisha kwa pamoja, na mwisho wa siku ili lile lengo lilokusudiwa liweze kutimia, na sisi tuweze kuimarika katika chama chetu cha Mapinduzi na kuimarika katika jimbo letu, na tukiwa katika hali nzuri katika chama na katika jamii huko tunakoelekea 2030. Sawa, tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Kwa hiyo mimi leo sitozungumza sana kwa sababu hapa kuna mgeni rasmi ambaye kuwa natakiwa nimkaribishe katika hafla hii ili aje akabidhi hivi vitu, lakini huu ni mwendelezo kama alivyosema mzungumzaji wa mwanzo, kama tukitoka hii itakuja ambalesi, vitu vingine viko njiani, ambalesi iko njiani na trekta iko njiani. Kwa hiyo tukikamilisha hivi, inawezekana miezi miwili au mitatu isifike kutokana na usafiri, ikafika ambalesi na likafika trekta. Kama msimu uko vizuri, uko tayari, basi nitawalimia kama nilivyoahidi, na ambalesi nayo itawahudumia kama nilivyoahidi.
Kwa hiyo pamoja na yote hayo, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na mkaribisha mgeni rasmi sasa aje akabidhi hichi ambacho kwa tumekiandaa leo katika siku ya leo.
Mzee Rama kwamba hii ni alama. Ndugu Wanamsuka, hizi ni alama. Viongozi wetu wa kitaifa wanasema nchi yetu na Chama cha Mapinduzi kinaweka alama. Kwa hivyo mheshimiwa ameanza kuweka alama.
Sasa ahadi imetimia. Ndani ya kipindi kifupi, maboti mawili ya kisasa ya uokozi yamewasili Msuka na Makangale, tayari kufanya kazi ya kuokoa maisha pale dharura zinapojitokeza.
Ni juzi tu aliwafurahisha vijana wote wa jimbo la Konde, sasa hivi wako viwanjani wanacheza mipira, wameacha kuvuta bangi na kuiba, lakini wanatumia nguvu zao kwa kujiendeleza vizuri.
Viongozi wa Msuka na Makangale wamesema vifaa hivyo vitatumika kwa wananchi wote bila ubaguzi na kwamba utaratibu maalum wa uendeshaji na usimamizi tayari umeandaliwa.
Jalia siku ya leo kufika hapa na kumkuta kiongozi wetu mbunge hapa na kutukabidhi boti kwa ahadi yake aliyotoa katika kampeni zake. Kwa hiyo mbunge, asante sana, tunashukuru kwa sababu hao wabunge wengine waliopita nyuma hatujawahi kuyaona maendeleo kama haya. Allah akujalie, akupe nguvu, akupe uhai, akujalie uzidi kuendelea, utupe makubwa zaidi. Inshallah, asante sana.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Nassoro, mbunge wa jimbo la Konde, naomba niwakabidhi faiba hii ya uboti kwa ajili ya shughuli za uokozi katika maeneo yetu haya wadi ya Msuka. Tupige makofi.
Mbunge safi! Asante sana. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa neema hii. Kwa hivyo Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeipokea kwa 100% boti yetu ya uokozi wa Msuka. Lakini nataka kuongezea maneno mawili matatu tu. Boti hii ni kwa ajili ya uokozi maafa. Ndipo pametokea maafa ndio itafanya kazi, sio uvuvi. Imetokea maafa Moa, tutachukua hapa vibali vyetu, tutakuchukua maiti ama ni kuzika, pia itakuwa ndio hii, pia uvuvi. Kwa hivyo tunashukuru, na mimi bahati nzuri nimepata viongozi na nina certificate ya ukapteni, kwa na bahati nzuri na mabaya nimeiacha nyumbani inshallah. Lakini inshallah mara ya pili nitamuonyesha mkuu wa wilaya, atajua kama mimi ni kapteni inshallah. Asante sana, shukrani.
Asante.